Sina muda mwingine, dakika hizo mbili tu za kuongea na wewe.
Mbili.
Nikamwambia sawa baba, ila mimi sitaki tuanze kufuatilia mkataba na Brother Ray, wala sitaki si hela, si mimi sitaki.
Mm.
Naelewa. Ninachotaka unisaidie kaka Ray aweze kunipa vitu vyangu mimi. Mimi sina uwezo wa milioni 100 kaka. Naitolea wapi? Naye atanisaidia?
Mm.
Sifanyi kazi, sijafanya kazi miaka 2, nani atanisaidia?
Uingizi chochote kwa mujibu.
Siingizi chochote, napitia hali ngumu.
Mm. Mm.
Nani atanisaidia? Alinijibu yeye basi, yeye nani Mapana akaniambia, unajua Ray ni mwanangu sana, alafu mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mimi siwezi hii kesi yako nikaisimamia kwa sababu yule mimi ni mwanangu yani.
Du.
Siwezi yani.
Sasa
Kwa hiyo kama nyinyi malizaneni tu wenyewe mtajua mnamalizanaje. Yani mimi kini kisimamia hii swala siwezi. Niko busy kidogo. Tufikiri.
Dakika mbili zimeisha.
dakika mbili zake zikaisha.
Nikaisha, akaniacha, kaondoka.
Mm.
Nililia sana kiukweli, sio muongo, nililia sana kwa sababu BASATA ni walezi wa muziki na wale ni wazazi wetu. Na maana mimi sio ni Mburundi wala Mkongo, mimi ni Mtanzania.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo ni mwananchi pia wa hii Tanzania. Kwa hiyo nina haki ya kutetewa panapo kuwa panahitaji kutetewa.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo yeye kama mzazi, kama mlezi wa sanaa ilibidi aone da dogo mpaka anifuata.
Mm.
Kuna issue gani? Nione jinsi gani naweza nikaeka sawa na dogo au nikamsaidia dogo, nikamwita Ray, bwana dogo hivi na vile, bwana hivi baba, mwache dogo akapambane na ajitafuta maisha.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ilibidi atumie busara, lakini kuniambia vile sio kitu kizuri, maana sasa mimi BASATA nakuwa naonaje sasa hapo?
Mm.
Sielewa?
Mm.
Kwa hiyo sikujisikia vizuri kwa alichonifanyia, kwa sababu ilibidi na mimi nisaidiwe kama walivyosaidiwa wengine, kwa sababu nimeenda pale nikiwa nahitaji msaada kusaidiwa, kwa sababu mpaka nakimbilia BASATA maana sina msaada.
Mm. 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 Mm.
Naelewa?
Manake kwa mujibu hapo mpo ni kama RAYVANNY alishapita BASATA akawapa maelekezo, si ndio?
Yawezekana hajapita.
Hakuna utashi wao tu.
Au ni utashi wao?
Alafu kitu ambacho sijui kama mmeniona kote huko alikopita, alikokuwa nazungumza, mimi nilikuwa naona kama ni issue za lebo za kawaida tunavyojua.
Mm. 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 Yeah.
Lakini alipofika sehemu ya BASATA, mimi machozi yakaanza kunilenga lenga.
Mm. Mm.
Ni sehemu ambapo, yani ni sehemu ya mwisho ambapo naamini hapa mimi napata haki yangu.
Mm.
Lakini sidhani kama tumechelewa.
Mm.
Mimi ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Uzuri ni kwamba niko mwishoni mwa madaraka yangu.
Mm. Mm.
Lakini mtu kama Mwana FA ni jambo moja dogo sana.
Yeah.
Ni simu moja tu kwa RAYVANNY.
Mm.
Hizi mambo saa nyingine hazihitaji. Mimi RAYVANNY ni mshikaji wangu kinoma.
Mm.
Kinoma noma.
Mm.
Bwana Raymond ni mshikaji wangu tangu anapambana, ana kitu kabisa.
Mm.
Kinoma noma ni mshikaji wangu.
Mm.
Lakini kwa wale waliofikia, mimi nadhani ni simu moja ya Mwana FA kumuelekeza kwamba bwana RAYVANNY hatuishi hivyo.
Mm. Mm. Sioni sababu. Mimi sioni sababu.
Kuna hizi taasisi ambazo huwa wenyewe wanachukulia watu maarufu kama huwa hawafi wala hawafilisiki,
Mm. Mm.
Au hawakosei.
kama umaarufu pia ni wa milele.
Mm.
Mimi Daboy nilikuwa ni maarufu, nilikuwa na ngoma ambayo imekaa namba 1 nchi hii, TV zote, redio zote.
Mm.
Leo hii watu wengi hawanijui.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo time hata kina RAYVANNY, kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize itaisha.
Mm.
Ni zamu ya hawa watoto hawa.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
So hata hawa watu ambao wapo kwenye hizi taasisi za maamuzi wasiwachukulia wa mastaa wetu kwamba wao huwa wakosei, wao ndio huwa sijui kitu gani, na kumwambia huyu kwamba yule mshikaji wangu sana
Mm. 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 Ushikaji unakuja vipi kwenye masuala ya haki?
kwenye kazi ya.
Lakini pia hata kama labda kuna vitu ambavyo Ray yeye yuko sahihi, nadhani Mark anachokitaka ni ile hali ya usuluhishi ya kuwekwa watu wawili wakae na kuzungumza.
Eh. Mm. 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 Yes.
Kwa kama tunafika kwa wazazi, wazazi mna watoto, hutakiwi kuwa na double standard, kubeza upande mmoja.
Mm. Yeah. Mm.
Lazima usikilize watoto wako wote wawili. Kama mmoja ameamua kushuka, akataka kuweka vitu sawa, mwite mwingine, kaa nao wote chini, uwasikilize.
Mm. Mm. Mm.
Labda mimi na maswali mawili hapa.
Mm.
Naomba turudi kwenye mkataba ambao ulikuwa uko nao. Mkataba ulikuwa unazungumza kwamba inabidi upewe sehemu ya kulala, nyumba ya kukaa.
Ni ndio, lakini hata kama ikiwa sio, manake mimi hata kama lebo siponipangia, manake nikilipwa zile asilimia zangu, mimi kama binadamu nitajiongeza tu.
Mm.
Nitachukua hela nitaenda kupanga.
Sawa. Hiyo ni moja. Ya pili, kulikuwa kuna kipengele labda ukitaka kuvunja mkataba inabidi walipe hiyo milioni 100, ama ilikuja tu kwa kukwambia?
Kwanza mkataba unasema kwamba kitokea labda umevunja mkataba utakuwa lipa bilioni
Mm.
Bilioni.
B moja.
bilioni B moja. Lakini ndio hivyo.
Hapo hapo haikukutisha labda kuona kwamba ni pesa nyingi sana, labda ikitokea nikataka kutoka sitakuwa na hii pesa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja sister. Unajua sisi watoto ambao tunatoka mtaani tunakuwa tunatamani kuwa na ule FM, naelewa, kwa sababu tunakuwa na ushamba ndani yetu.
Mm. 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 Mm.
Huo ni kweli kabisa.
Umaarufu. Mm.
Kwa unapokuwa Rayvanny nataka nisaidie, unaelewa, huangalii mara mbili, unaelewa, sijui mwisho wa siku
Mm.
Auangalie upande wa hasara.
uangalie upande wa hasara. Mwisho wa siku unasaini vitu ambavyo baadaye mwenyewe mimi ndo nilisaini hivi.
Mm.
Hapo hapo, kabla ya kusaini mkataba wako kuna mwanasheria yoyote ulikuwa naye ambaye alikuelewesha mkataba wako kama pana kabla ya kusaini?
Mimi bwana, mkataba wangu nafikiri mwanasheria wa Rayvanny ananiambia wewe mdogo wangu tu, wewe saini tu bwana.
Mm.
Lakini kisheria kabisa itakiwa Rayvanny amuite mama yangu, kwa sababu mama yangu amjui, unajua.
Mpaka sasa hivi.
Amjui mama yangu Rayvanny. Na ikitokea labda mimi ni ya hajawahi kumuona.
Hata ile kuumwa hajawahi kwenda kumuona.
Na labda mfano siku ningekufa pale studio, maana yake Rayvanny asingejua mimi ananipeleka wapi.
Mm. Hata nyumbani kwenu hapajui.
Hapajui kabisa, hata mama yangu amjui.
Turudishe nyuma kidogo, namna ambavyo ulikutana na Rayvanny.
Rayvanny kutana naye kwa Mzava.
Mm.
Kwa Mzava nikutana naye. Yeah.
Video director.
Yeah.
Mm.
Kwa ulikuwa unajuana na Mzava, akakuona kwa Mzava, akaona talent ambayo iko ndani yako, akaamua kuinvest kwako.
Mimi nilikuwa najua. Yeah. Yeah. Yeah.
Mm. Before that tunafahamu kwamba ulikuwa chini ya Chege na ikaja ikatokea hiyo sekeseke kwamba hata Chege mwenyewe alimind kwa sababu yeah.
Yeah, of course. Sasa Rayvanny hakunitoa kwanza, alienda kwa Chege.
Mm.
Naelewa sijui.
Uh-huh.
Chege akamuuliza, bwana nataka dogo yeye, basi haina shida wewe, nendeni mkafanye kazi.
Chege
Kiroho safi.
Kilo safi tu, yalilizia kilo safi, nendeni mkafanye kazi.
aliridhia.
Yeah.
Mm. Mbona baada ya pale kama ulikuwa na story kwamba Chege hakupendezwa na the way ambavyo uliondoka, na nafikiri pia hata kuna muda alikuwa anaizungumzia hiyo kwamba kwake kama haikuwa kitu kizuri, yani kama ulimkosea.
Kwa sababu mimi Rayvanny hakuweza kunitoa kabla yeye mwenyewe aliniambia bwana mimi kwanza nataka kujua na Chege mko vipi, unaelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kukutoa kwanza.
Mm.
Unaelewa sijui.
Mm.
Kwa tukaenda kwa Chege, akamwambia mimi nataka nimsaidie dogo, sijajua nyinyi mliishia wapi. Akamwambia bwana fresh, haina noma, wewe endelea tuna dogo kama vipi, kwa sababu labda tu niongee ukweli.
Mm.
Chege kulikuwa na mtu nyuma anaitwa Ima.
Mm.
Ima huyo ndo alikuwa bosi wangu.
Mm.
Kwa Chege alikuwa kama kivuli tu kwa Ima, kwamba Ima anatia hela, Chege anasimama
Mm.
Kama anakumanage pale sasa.
kama ananise manage. Labda leo niweke tu ukweli na uwazi.
Yeah.
Yeah.
Okay, ndo maana
Kwa hiyo hata nilivyoondoka kwa Chege nilikutana na Mzava sababu ya kushoot video, ni Ima ndo alikuwa ananisaidia kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Ima alivyoona Rayvanny anataka kunisaidia ndio aliruhusu akasema endelea.
Mm.
Kwa kivuli cha mbele kinaonekana Chege. Kwa hiyo Rayvanny alivyotaka kunisaidia ndio akasema acha nifuate Chege.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilipomwambia Ima akamwambia, akasema Ima akaniambia it's okay, ache aende kwa Chege.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa sababu ndio Chege anajulikana, mimi sijulikani.
Yeah.
Yeah.
Kwa yote ambayo yanatokea, scenario nzima ambayo umetuelezea, wewe unaamini ni sababu ipi inamfanya Rayvanny kuwa mzito, maybe kutotaka kukaa chini, kuhitaji maridhiano au labda kukuachia tu wewe uende? Ni kitu gani ambacho kipo hapo ambacho hatujui?
Ndio mimi sasa, mimi ndo kitu ambacho nashindwa kuelewa kibinadamu.
Mm.
Ehe. Kama labda nilimkosea sana, kuna binadamu ambaye samehe kaka.
Mm.
Kwenye haya maisha hata Mungu mwenyewe anasamehe pia.
Mm.
Kwa hiyo kama yeye labda nilimkosea sana,
Mm.
aniwie tu radhi mdogo wake, kwa sababu roho hii nikisema Rayvanny nimpeleke kwetu akamuone mama yangu mimi, akaione familia yangu na wadogo zangu.
Mm. Mm. Mm.
Bro, kesho anarudi ananipa vitu na hela kuanzia maisha pia.
Mm.
Kwa namna atakavyokuonea huruma.
Kwa namna atavyonionea huruma. Kwa hiyo nafikiri labda kwa sababu hajamjua mama yangu na hajawahi kwenda kwetu, kwa hiyo anaona labda dogo hivi
Yaani kwa kifupi ni kwamba Rayvanny hakujui.
Yeah, obvious.
anijui hivi.
By the way, kuna time ilisemekana kwamba ilitokea deal, kuna watu walitamani kufanya kazi na wewe. Sio Watanzania hawa watu. Walitakiwa kufanya kazi na wewe na wewe ulikuwa tayari kabisa kufanya nao kazi. Lakini Rayvanny alivyoshtukia huo mchongo ni kama alihusika kwenda kuuzibia. Sijui ilikuwaje. Unaweza ukatuambia ilikuwa vipi na pengine hiyo ndio sababu iliyosababisha maybe Rayvanny afikirie kwamba wewe umepata boss na pengine hataki kukuachia, anatanguliza pesa mbele ili akuachie.
Nafikiri huo mchongo ulitokea pinatoa EP pale.
Mm.
Nafikiri walikuwa ni Boomplay.
Walikuwa wanataka kununua ile EP kwa milioni 600, lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Naelewa. Kwa hiyo mimi sasa sijui kwa sababu kila kitu anapokea Rayvanny. Kwa kama sijaba ndo alitupia huko ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini mimi nisikia bwana kuna mchongo wako wa milioni 600 bwana, nataka kununua EP. Kwa hiyo utapata na yeye kiasi chako. Nikasema ah, sawa, mimi nitashukuru kama nitapata hela, lakini mwisho wa siku sikuonaga tena chochote kingine. Yeah.
Kuna namna tumekatisha kidogo story yako. Mimi natamani kuelewa kitu kimoja. Baada ya hii sekeseke ya Basata, story ndio imeishia pale kwenye Basata ama kuna vitu vingine uliendelea kufanya?
Tuendelea, nilipambana. Nikaendelea, nikasema da, sasa mimi nitafanyeje? Sina namna ya kufanya. Nani atanipa mimi milioni 100 sasa hivi? Tanzania yetu yenyewe hiyo unaijua kaka. Basi nikawa nawaza, nikawa nasema basi kama vipi bro, hata nikopeshe tu vitu mimi nifanye kazi, labda nilipe kidogo kidogo. Nipata labda hela milioni 2 hizo, si milioni 3 hizo, mpaka tufikie ile deni.
Yeye Rayvanny sasa.
Mimi sasa nilikuwa nawaza sasa mimi naelewa. Lakini sasa nikawa natafuta nafasi tena niweze kuzungumza naye, lakini tena anitaki tena kuniona ninavyosikia anavyoongea kwa watu.
Kuzungumza naye.
Bro, mimi nimepokonywa kila kitu, sina Instagram, sina chochote. Ndio maana hata
Na ndio ilikuwa nataka pia niulize hilo kwamba na account zako zote za social media zote.
yeah, wamenipokonya zote. Kwa hiyo mimi yeah, walinipokonya muda sana.
Naona mara ya mwisho ilikuwa ni 2024.
Kwa hiyo mimi sina access ya kitu chochote yani.
Instagram, YouTube.
Vyote wamenipokonya.
Okay, katika hicho kipindi ambacho napitia matatizo, hajawahi kutokea mtu yeyote ambaye anataka kuinvest kwako?
Kaka, mtu atatokeaje huna vitu? Mtu atainvest nini kwako? Huna vitu, atainvest nini yani? Kwa mna mtu anaweza kainvest.
Kwa story hapa ni kwamba